Kama huyu wakati mwingine ni ngumu sana akifanya kazi nzuri kama vile amefanya vizuri leo kukosoa. Waziri tu naomba kukuuliza kitu moja, maanake wewe ni mwanasheria shupavu kabisa, na kuna sheria umetunga ambayo iko na maana na unataka kufanya vyema kwa hiyo sheria, lakini kabla haijapitia bunge, wafanyikazi wako wengine wameanza kuitumia. Ni ile sheria ya kitambulisho, passport, birth certificate, hiyo malipo ambayo umetunga pale. Ninajua Mheshimiwa Chepkonga ambaye anaendesha hiyo maneno kwa National Assembly inafaa kupita kwake, na kuna senator wako anaitwa Mofaya inakuja kwa kamiti yake. Bunge haina shida kabisa na sheria zako, bora zije bunge tuchambue kidogo, ifanywe pre-publication, na unajua hiyo maneno sana, iende public participation ndio tuweke. Hiyo tu ndio tatizo kidogo ya hiyo sheria. Naomba uwaelekeze wale wanaitumia tayari, na sijui kama hiyo pesa inaingia kwa serikali ama wanaweka kwa mfuko. Kwa hivyo ni asante sana kunipa fursa. Ni hiyo tu sheria mpya ambayo tuko na shida nayo kidogo, na nimeshukuru sana vile umefika hapa na umefanya kazi nzuri. Ya mwisho ni Thwake Dam. Ile nakuomba hizo damu zote wakati inaundwa, hapo ndio wakora wanaweza fanya kitu. Kwa hivyo iweke mapema, hata sasa iwe Thwake Dam, haiwezi wekwa kitu hapo ambayo itailipua baadaye. Uwekwe sasa usalama ile kali kabisa, ndio tukitengeneza hiyo damu isiwahi bebwa ama kuharibika ama kulipuliwa, ikuwe iko sawa, ndio watu wa hapa watapata maji hapa kwa gravity. Hapa ndio tutalima kabisa hapa Kibwezi, maanake maji itakuja rahisi. Asante sana na karibu tena.